Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, niwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Uliwezaje kuzuia ule umati wa watu ulikuwepo pale wasifanye leakage ya picture
Kwa mtandao tuliongelesha kila mtu.
kwa mtandao
And then I had my guys wanaangalia angalia, tukaambia marafiki zetu hakuna kushare photos mpaka siku ile tutashare.
pale pale? Please, hakuna kushare.
Up to now hawajaishare.
Eh?
Up to now hawajaishare. So tuko na link na tuwapatia permission sasa tu nimpatie watumie ndio washare.
Wamekuwa ni waaminifu sana. Hiyo ingekuwepo kule kwetu TZ. Ay, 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 ay.
Na hiyo ilitufundisha, imenifunza kitu. Kuna marafiki ambao uko nao unapowaeleza hali ambao uko ndani, wanaenda wanaanza kuongea kule nje. Kama sisi sasa hali ambayo tulikuwa tunapitia hiyo kwenda kwenye hospitali nini nini.
Yes.
Kuna specific friends wenye tulikuwa tuna share nao kuambia kile tunapitia. Kuna wengine wangekuwa wanatoa hii leakage wanasema unajua kina Evelyn wanapitia hali hii 1 2 3 na Agunda. So marafiki ambao unachagua pia kwa maisha wana matter a lot.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Naomba rudie, marafiki unaowachagua
Ambao unachagua kwa maisha they matter a lot.
wana
Yani wana matter inamaanisha aje jamani?
yani wana they matter a lot, sikaje Kiswahili. Yani ni watu muhimu sana.
Ni wa muhimu sana.
Yes.
Yes, ni watu wa muhimu sana kwa maisha yako, watu ambao uko nao circle, wale ambao wanakuzunguka, watu ambao wako kwenye boti yako, ni watu wa maana sana. Inafaa wajue ku keep secret, na si kuropokwa tu kila wakati.
Natamani kuzungumza kidogo kuhusu music, lakini naomba niliache hilo kwa sababu nitakuja next time tuzungumze. Naona
Lebo yetu, logo.
logo
Bwenive. Bwenive.
Bweni.
Bwenive inamaanisha nini?
Bwenive ni Agunda Bweni, from the word Bweni, Agunda Bweni, my name, and Eve from Evelyn. So we just combined that name tukama na jina Bwenive. Na unajua nini? Namwambia na tulitake a risk, a serious risk. Unajua business ni risk.
Ni riski.
Risk kwa Kiswahili unasemaje?
Ni hivyo hivyo riski, yani ume.
Risk. Tulichukua risk. Ama tulichukua risk. Wakati tukikama up na hiyo jina, na hilo jina, ndio tulikuwa tumekutana, tulikuwa tu girlfriend, boyfriend na girlfriend.
Ndio, ndio. Ai, sio mke wala sio mume.
But tulikuwa na imani. Nilikuwa na imani siku moja huyu atakuwa mke wangu.
Wow.
Mpaka tuka form company na hiyo majina kama bado tunachumbiana. Unaget?
Hiyo ulitake risk ndugu yangu. Sio rahisi hiyo.
Hii, yani, mapenzi ingekatika.
Kila kitu kingekufa.
Ila jina ingekufa.
Jina lingekufa.
Jina ingekufa.
Jina ingekufa.
Kwa sababu huyu asingekubali na wewe usingekubali. Kwa hiyo jina lingekufa tu.
Ingekufa. Na singetaka maybe ni associate biashara zangu na jina lake.
Kabisa.
Na wala yeye angetaka maybe ku associate biashara yake na jina langu.
Okay.
But see what God has done. We are here.
Na tumekaa tulichumbiana miaka 4. Kwa hizo hiyo miaka 4 kulikuwako na kungewezekana yani kungefanyika kitu tukosane, tungekuwa tumejiwaste sana. Yani tungekuwa tumepoteza wakati sana.
Kwa sasa una produce ni mwaka wangapi?
Huu ni mwaka 12. Kuanzia 2009 or 10.
Unafanya production hii?
10.
2010 up to now, hiyo ni miaka 12.
Sasa umekuwa mkongwe sasa.
Miaka legend.
Umekuwa mkongwe. Nimefurahi next time nikija nitapata muda wa kukuuliza vitu vingi kwa sababu najua kwenye mikono yako wamepita waimbaji wengi sana.
Yeah, that Wengi sana.
Ukiacha Evelyn, wamepita waimbaji wengi, wengi sana, wengine maarufu na maproducer, yes, na maproducers Majenga.
Na ma producers pia. Nimejenga ma producers pia.
Na nimekuja hapa nimeona kuna maproducer wengine hapa wanafanya kazi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Nikupe hongera sana.
Asante.
Tukiwa tunamalizia hivi, ninaamini safari yenu sasa ndio imeanza na kuna vitu vingi sana vitakuja. Huyu mtoto amekuwa ni baraka.
Amen.
Kwa nini, nikiwa namalizia hapa, kwa nini mmemuita Mshindi mpaka ikapelekea kwenye video
Mshindi ni jina, ili jina lilikuja, is it, how do you say this? Prophetic, like
kiunabii?
Kiunabii.
yeah, kiunabii. Sasa Wakati baba nilipoteza babangu mzazi mwaka uliopita.
Ndio, pole sana. Pole sana.
Asante. Lakini kabla afe tulikuwa tu ile harakati ya kukaa pamoja hapa tunaongea, namuuliza baba siku moja, juu alikuwa anaomba na sisi sana, hakuwahi tupatia pressure, lakini alibelieve, alijua sisi tunamtumaini Mungu siku moja atatupatia mtoto. Sasa yeye alikuwa pastor.
Sawa.
Sasa alikuwa wale walikuwa anaomba na sisi sana. Alikuwa anaomba na sisi. So nikamuuliza siku moja, "Daddy, nikipata mtoto unaweza taka nimpatie jina gani?" Sasa yeye alikuwa straight to the point. Kama ni kijana mwite Mshindi. Nikamwambia, "Daddy, hiyo jina Mshindi kesho."
Sana inakaa
Sisi tushazoea majina yetu ya Grace, J
Tunataka majina ya kisasa, Jaden,
Jaden,
Dance nini hivyo.
sijui what.
Jinen, sijui nani.
Jamel nini.
You see? Nikamwambia, "Daddy, hiyo jina hapana." So wakati mke wangu aliniambia ameshika mimba akiwa Marekani, alikuja immediately tukaenda kuangalia confirm kwa daktari ikiwa around 6-7 weeks.
Yes.
Daktari akamwangalia, ripoti ambayo tunapewa ya kwanza ni mtoto ako hatarini ya kutoka. Nikamwambia sasa ni mtoto ako hatarini mahali ame position amekuwa ako daktari alikuwa straight to the point, huyu mtoto hata nisiwezi nishindwe kuambia, lakini wacha nikwambie kwa sababu ni kazi yangu, huyu mtoto ako hatarini ya kutoka.
Yes.
Akamwambia nyinyi endeni nyumbani, akamwambia akamweka kwa bed rest. Nikamwambia wacha tuobey, sasa tumesumbana kimawazo sana. Akaanza kusikia ni kama anaumwa, kumbe ni zile tu contractions za kwanza, I mean zile effects za hiyo.
Ya kuwaza vile.
So akapiga daktari akamwambia nasikia tumbo inauma sana. Daktari akamwambia ukiona damu kimbia hospitali yote ujue yule mtoto anatoka. Nikamwambia huyu mtoto hatoki.
Amen.
Nikaongelesha mtoto, nikamwambia hautoki kabla wakati wako,
Amen. Amen. Yes.
Unaenda wapi na ndio umekuja?
utakaa, you will stay until your term, your term.
Your time, your time, yeah.
Nikaambia mke wangu, nikasikia kwa kiroho lazima tubadilishe daktari, tukabadilisha immediately, tukachange daktari, kwenda kwa daktari mwingine akatuambia, mimi sioni kitu mbaya hapa. Hata kwa nini wewe unaambiwa ukuwe bed rest? Na my tunajiandaa kwa ajili ya kufanya live recording yake, na unaambiwa ukae 2 weeks on bed rest, na hii in 2 weeks time you're supposed to be doing live recording.
Live recording.
Wow.
Hizo ni vita aina gani?
Vita tofauti hiyo.
Nikamwambia, tukaenda kwa daktari akasema hapana, wewe uko sawa, wewe uko sawa, sioni haja wewe kwenda.
Sioni chochote. Kwani nini bed rest?
Nikakumbuka haraka baba alisema jina Mshindi. Immediately tukaanza kuita huyo mtoto Mshindi.
Ah, Mshindi.
Wewe ni mshindi, ushashinda, hautoki, umeshashinda, unatoka wakati wako, the right time.
Prophetic.
Yes, you are a winner, you are a victor. You get it?
Wow.
So tukaanza kumuita Mshindi akiwa kwa tumbo akichange na Mshindi, are you there?
Wow.
Unasikia sauti yako Mshindi.
Yes.
So by the time anakuja tumemuita Mshindi. The power of our tongue.
Kabisa. Na ni jina kubwa sana.
Unaona? Yes, Mshindi.
Ndio.
Nilipofika tu hapa, okay, nilivyolisikia ile jina, watu wa digital kwetu wakaandika tu Mshindi hivyo na hivyo na hivyo, lakini nilivyokanyaga hapa nyumbani, ulipomuita mtoto Mshindi ndo nilisikia, yani nikaifeel kwamba kweli yule mtoto ni mshindi kabisa, nikafeel hicho kitu.
Mshindi, is a victor, is a great man.
Yes, kabisa.
Yeah.
Mimi niwapongeze
Asante.
Asante sana.
na niwape hongera kubwa, lakini pia mmesababisha hii Kenya watu wote ambao wanapitia kwenye matatizo kama haya kujifunza kupitia kwenu.
Amen.
Lakini nizungumze prophetic sasa. Mungu atakwenda kuwatumia kwa namna ya ajabu na mtazunguka duniani kuisema hii testimony na itakuwa ni baraka kwenu.
Amen. Amen.
Amina.
Take it for me, itakuwa ni baraka kwenu na mtashangaa mnaitwa nani Rwanda, hapa nyumbani Tanzania tena muda sio mrefu mtashangaa mnaitwa mje mzungumzie hiki hiki, kwa sababu miaka 10 kwenye ndoa brother, sio kitu rahisi,
Amina.
Amen.
sio kitu rahisi. Tunaongea hapa tu, lakini tunadhani kama ni siku mbili tatu. Ni miaka 10. Tukizungumza miaka 10, kuna mtoto yuko darasa la ngapi hapo tuseme kwa miaka 10?
Ah, class 4.
Class 4, yes. Yuko darasa la 4.
4.
Yes, yuko darasa la 4.
Yeah.
Imagine Mungu amewapatia leo.
Amen.
Jamani, nawapongeza sana na hongereni sana.
Asante sana.
Lakini pia la mwisho nikumalizia, Brother Agunda, dada yangu Evelyn, mimi binafsi nanyenyekea sana kwenu. Upendo ambao mmenionyesha, hata kwa mtu ambaye anatutazama, ndugu yangu nimemsumbua sana brother.
Na nilipo sio kwa ubaya, lakini hakusita, akaniambia Jimmy, you just come. Nimekuja hapa, mmetupokea, mmetuonyesha upendo, mmeka deni kwangu.
Amen.
Mi brother nanyenyekea sana.
Karibu sana,
Nyinyi ni watu
Karibu sana.
karibu sana, tumewakaribisha.
wenye upendo, nisifiche.
Asante.
Sizungumzi kwa sababu ni media, sizungumzi kwa sababu nimekaa kwenye media miaka mingi, lakini nazungumza kutoka ndani.
Asante.
Nimeuona upendo wenu. Na mnapendana, it's real, mnapendana.
Amen. Amen. Kweli kabisa.
Nimejifunza hicho kitu, nimejifunza kitu hicho.
Umesikia?
Na niwatakie baraka tele kwenye maisha yenu. Mtu ambaye unatazama sasa hivi kupitia Chomoza ya Clouds TV, kupitia YouTube Chomoza TV, jifunze kupitia hawa. Chukua hii video, share na watu wengine kuambia kwa habari ya ndoa yao. Inawezekana kuna mwanaume ni mkorofi kwenye ndoa au ni mwanamke ana shida analia, iwe ni sehemu ya baraka kupitia watu hawa wawili.
Amen.
Baada ya kusema haya, Mungu awabariki na niwatakie wakati mwema.
Amen. Thank you so much.
Amina. Amina.
Amina.
Karibu tena Kenya.
Asante sana.
Ukiwa tunasemanga Kenya kuna matata.
Hakuna matata kabisa.
Feel at home, feel at Jesus.
Yeah.
Kabisa, kabisa.
Yeah, feel like Jesus.
Nyinyi ni mandugu zetu, ni madada zetu wa Tanzania.
Kabisa, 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 kabisa.
Yeah, majirani.
Yeah.
Evelyn, kwa kumalizia?
Na nataka tu kusema na si kwa kungoja mtoto kwa miaka mingi. Kuna mtu pale amekaa kazi yake imekaa bila kuinuka, bila kukua kitu bila kukua kwa level ambayo anataka kazi yake ikue.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu wamekaa kwa certain situation, ako pale amegonjeka miaka mingi sana, ameshindwa, Mungu uko wapi? Kwa hivyo sio tu kwa mambo ya ndoa ama kupata mtoto. Kuna watu wamekaa wakingoja kwa miaka mingi, lakini kwa kungoja kwako hiyo, anasema Mungu hachelewi, hasinzii wala halali, anakuja kwa wakati wake. Na anapokuja, wanasema kwa kimombo, he makes everything beautiful. Anafanya kila kitu kinakuwa kizuri.
Yes.
Kwa hivyo ukitutazama kweli tunapendeza, tunakaa tu wazuri. Jimmy, nikiwa na mimba nilikuwa nachukia kala yellow hii.
Kabisa. Eh?
Sikutaka kuiona. Nikiona nakufa tu. Oh, hata
The smell of perfume.
Kameramani ni Yanga.
Na harufu ya perfume.
Ukisema hiyo kala unamgusa kabisa hapo.
So anafanya kila kitu kizuri, kinawaka, kinang'aa.
Safi, safi.
And so nashukuru sana kwa Chomoza kuja hapa kuchukua story hii yetu.
Asante sana. Asante.
Tunaamini ya kwamba itakuwa baraka kwa mtu ambaye anatutazama kule Tanzania, Afrika nzima, Kenya, Uganda, Rwanda, Mozambique, Botswana, Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Nigeria, Ghana, South Africa, mahali popote, Marekani, Europe.
Kongo. Yes, yes, yes. Yes.
And so tunaomba ya kwamba Mungu aweze akatutumia kuwa baraka kwa nyumba yako. Na kama ndoa yako inaenda inatingizika, tutazame sisi na uone Mungu na imani yako izidi kuinuka.
Amen.
Amen.
Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida na raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo.